Wapi? Yupo hapa leo kwenye ibada zetu. Kimbia, pigia Yesu makofi tena. Kimbia, kimbia, pigia makofi. Yes. Wow. Wow. Hongera sana. Asante. Tuambie kidogo nini kimetokea. Mpe mama microphone hiyo. Huyu ni mtumishi, mpe microphone ashike. Tuambie kwa ufupi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ninayo sababu ya kushukuru Mungu, maana mimi nilikuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Naombea watu waliokufa kabisa, karibia watatu wanapona. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini wewe walipokufika
Lakini mimi siponi. Niliposikiliza kwenye redio nikaona sasa huyu ndio Elisha yangu wangu, ukoma wangu naenda kuisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
sasa
Mwanangu huyu amechanganyikiwa, hii ni mara ya 4 anachanganyikiwa, ninaomba anatulia, unapoisha mwezi tena anaanza. Bwana Yesu asifiwe sana.
nini kimetokea?
Kilichotokea mwanangu sasa yuko vizuri.
Ulifikaje hapa?
Nilifika kwa njia ya redio na kuja nauliza.
Alikuwa na hali gani wakati unakuja?
Alikuwa na hali mbaya mno, mtoto hakuna kubebwa na mwingine, hakuna kula, alikuwa hali kabisa siku tatu.
Siku ngapi alikuwa? Siku tatu alikuwa.
Hali kabisa, na kukesha nimeanza Jumamosi mpaka siku ya kufika hapa na kesha tu.
Ameshakuwa mweu.
Mwehu.
Lakini baada ya kufika hapa nini kimetokea?
Yaani kilichotokea anakula anaongea, maana alikuwa amefungwa mdomo, hakuna kuongea, anakuwa anafanya ishara ya kwamba makoo yanauma, masikio hasikii, alikuwa anafanya ishara kama hizo.
Lakini baada ya kumgusa
Lakini baada ya kumgusa sasa hivi tunaongea, anasikia, anakula na mtoto sasa hivi.
anakula. Pigia makofi Yesu mazuri. Kiukweli waliomuona siku ile hali ilikuwa ni tete. Ana mtoto mdogo, lakini alikuwa hawezi tena hata kumnyonyesha. Ni kama sinema. Ilikuwa siku gani ile mama?
Ijumaa
Ilikuwa Ijumaa. Ilikuwa kama sinema. Binti ashikiki, lakini nampongeza mume wake, alikuja na mwanaume kutoka ni Bukombe ile ilitoka.
ni Bukombe, ila wao wanaishi Katoro.
Au naishi Katoro. Lakini waliposikia sauti ya Baba Miale ya Moto mkasema tunaenda.
Nilisikia kwenye redio.
Akasema tunaenda.
Tunaenda huko.
Na Yesu amejitwalia utukufu.
Nilipofika hapa ikaja bajaji eti twende kwenye mkutano, nikamwambia mimi Mungu amenileta hapa sitoki.
Utoke mpaka kieleweke.
Mpaka kieleweke, nikakataa, mwenye bajaji akarudi.
Come on. Wakamshawishi, ameshafika hapo, anambia bwana kuna mkutano mahali, kuna mitume na manabii huko, inabidi tuende huko, huyu jamaa wenzake huyu. Akasema sibanduki, lakini tumeweza. Sema amen.
Amen.
Sema tumeweza. Baba, natamka neema juu ya binti huyu. Mkono wako Mungu kaendelee kuwa thabiti kwake. Tendee mazuri, akastawi na zaidi ya kustawi katika jina la uweza la Yesu Kristo. Amen. Asante. Fanikiwe binti yangu. Kadada kazuri, lakini kanaonewa. Haitajirudia mama, na kuhakikishia. Haitajirudia na kuhakikishia. Yaani wakati mimi nasema haitajirudia, ulitakiwa umeweka maiki. So umeshika kama koni. Haitajirudia mama.
Amina.
Haitajirudia mama.
Amina.
Haitajirudia mama.
Amina.
Haitajirudia mama.
Amina.
Haitajirudia mama.
Amen.
Haitajirudia mama.
Amen.
Haitajirudia mama.
Amina.
Haitajirudia katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nenda ufanikiwe binti.
Amen. Amen.
Asante. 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 Fanikiwe. Piga Yesu makofi. Kila mmoja weka mkono wako kwenye kifua. Asante Yesu. Uliyetendea wengine, hata mimi hutaniacha. Hutaniacha. Inawezekana mtumishi wa Mungu Baba Miale ya Moto hajanigusa leo, lakini kwa ushuhuda huu na mimi ninavuka, na mimi ninashinda, na mimi ninavuka, na mimi ninashinda, na mimi ninavuka, na mimi ninashinda. Sintalia tena, sintalia tena, ninainuka kwa upya kwa jina la Yesu. Amen. Mwenye zaka kimbia spidi.